Ukitaka wateja walipe pesa zile ambazo unataka wewe wakulipe, unajua kila biashara inakuwa na bei zake. Unajua hata mimi nakuwa na bei zangu, na unakuwa na bei zako. Lakini inapokuja wakati tunawaambia wateja walipe bei zetu, kunakuwa kuna mkanganyiko kidogo. Aidha mteja anaweza kaona kama kubwa sana, au labda mteja anaweza kaona sio fair, au mteja labda kwa kuna wakati mteja anajisikia kama au nisikulipe hela inayotakiwa, anaanza kuomba bei, nishushie bei, bei zako bwana naona kubwa sana na kadhalika. Sasa ikiwa unataka mteja alipe bei ambazo unazitaka wewe, yani bei yangu ni milioni 1, nataka mteja alipe milioni 1. Kuna mambo matano nimekuandalia. Ukiyafanya haya, mteja anakulipa hela unayoitaka wewe. Sasa nakupitisha roughly, nitakuelezea kwa kina kidogo kidogo uelewe mambo haya matano yana ni yapi na yapi na yapi ya kufanya ili mteja alipe bei yako ambayo unaitaka. Kitu cha kwanza ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Kinasema amini kwamba hela unaolipwa au hela unaomdai mteja unastahiki kupewa. Amini kwamba hela unaomdai mteja unastahili kulipwa au kupewa. Kwa sababu watu wengi wanafanya biashara lakini anachaji milioni 2, milioni 1, laki 8, laki 9, but haamini kwamba ni kweli anastahili kulipwa hiyo hela. Kwa hiyo unamwambia, shilingi ngapi unadai? Laki 6 tu. Yaani haamini kama ni kweli anastahili kulipwa laki 6. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uamini kwamba ni haki yako na unastahili kulipwa hicho kiasi. Hiyo ni kitu cha kwanza inabidi uanze kufanya, kuizoesha akili yako, kuambia nafsi yako kwamba mimi ninastahili kulipwa hichi kiwango ambacho ninakichaji. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya ili wateja walipe bei na thamani ya kitu unachokitaka, zungumza kuhusu matokeo. Kila unapofanya biashara yako, zungumza kuhusu matokeo. Unajua wateja kuna wakati sio kwamba hawataki kulipa hela zetu, hawaoni thamani ya kile tunachokiomba, tunachokidai na kile ambacho tunawapa. Mteja anataka kununua laptop, lakini wewe uzungumzaje kuhusu laptop wala chochote. Wewe unauzaga tu, nauzaga, nauza, nauza tu. Kwa hiyo anashindwa kuconnect dot. Thamani ya hii laptop ndio milioni 8, lakini what is so special about it? Kwa hiyo anashindwa kulipa the whole amount. Kwa hiyo cha kufanya, zungumza kuhusu matokeo zaidi. Usizungumze kuhusu bidhaa, zungumza kuhusu matokeo. Wanasema wataalamu wenyewe, uza benefit za kitu, usiuze feature za kitu. Alright? Kitu kingine, kuwa kama mtu wa kutoa suluhisho, sio kama mtu usieleweka. Hapa sasa ndo tunakuja kufundishana. Nilikuwa ninasema usio unaposti bidhaa tu mara kwa mara, usio unaposti huduma zako mara kwa mara. Kuna saa jionyeshe mimi ninajua ninachokifanya. Ndio maana kwenye content muhimu ambazo watu wanaziacha ni educative content, content za kufundisha, content za kutoa maarifa na taarifa. Hizi ni content ambazo zinakufanya wewe unaonekana ni expert. Usipotoa content za kufundisha, mtu anaona hujui unachokifanya. Umechukua tu bidhaa umepost, unataka hela, you don't know, wewe sio expert kitu unachokifanya. Kwa hiyo jiposition kama mtu wa suluhisho, usijiposition kama biashara nyingine au huduma nyingine. No, jiposition kama wewe ni expert kwenye hicho kitu. Kitu hicho ni cha tatu, alright? Kitu cha nne, hakikisha unampendelea mteja sana. Wanasema make a customer process more prior kwenye huduma yako. Yaani kuna watu ambao wanajipendelea wao au wanapendelea biashara zao kuliko mteja. Sasa ukiwa unafanya vile, utafanya mteja anajiona kwako hana thamani kubwa zaidi ya kutoa hela zake na kukupa wewe manufaa. Kwa hiyo wakati fulani weke wateja mbele zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo zungumza kuhusu wateja, ongea kuhusu wateja, unaposti posti wateja, omba mrejesho wa wateja. Yaani everything you do iwe all about wateja. Namna hiyo wateja wanaona hapa kweli huyu mtu ni mtu wetu. Alright? Hiyo itafanya watu wakupende na watamani kukulipa hela yako kwa sababu wanaona kabisa this is what we want. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho namalizia kwa leo ni kitu rahisi sana. Jifunze kusema hapana. It's easy. Sio ngumu. No. How much unachaji huduma zako? Milioni 6. Dukahuru, mimi nina milioni 3. No. How hard is it kusema hapana? The more unavyofanya biashara, mteja anakuambia lipa, naomba nifanye kitu hichi, Wewe usemi ni hapana, anaona hujiamini. Learn to say no. Learn to say no. Mteja anakuona unajiamini, unajua unachokifanya. Kwa hiyo mwambie hapana. Hapana. Hii itafanya wateja waone unajua unachokifanya na unajiamini. Kwa hiyo hayo mambo ukiyafanya, I guarantee you watu watalipa kiwango cha fedha wanachokitaka. Ukiona hawakulipi, rudia katika mambo niliyosema hayo, utajikuta umefanya wateja wako wanaona wako sehemu ambako ni mtu smart, mtu anajielewa na mtu anajua anachokifanya. I hope umepata some knowledge, some higher insight. Natamani nikuone hapa the next video kwenye channel yako pendwa ya Dukahuru. Tunasema Dukahuru, let's all win. Niambie uko wapi, niambie umejifunza nini, kuna swali lolote niambie, nitalisoma na nitakujibu. Mpaka wakati mwingine, kaa salama. Peace.